Tuko chini kuliko bahari, bahari iko juu na sisi hapa katikati wote tuko chini. Na ndio maana mvua hata ikinyesha Kisarawe ikaja kwenye milima ya Pugu, maji yanakuwa ni mengi na mwisho wa siku yanashindwa kuingia baharini. Kwa hiyo tahadhari tunaoendelea kuitoa ni kwamba hata wale ambao wamejenga kwenye maeneo ya maji, maeneo ambayo maji yanapita kwenye mikondo ya maji, wale wanaochimba michanga kwenye mitaro au kwenye mito na kuhakikisha kwamba mito inapanuka inakuwa mikubwa kuliko mdomo wenyewe ambao ni daraja, ni wachukue tahadhari ya kuacha mara moja na wengine waondoke kwenye maeneo ambayo ni hatarishi. Kwa maandalizi ya kwanza ni sisi wenyewe kama serikali, lakini maandalizi ya pili ni kuhabarisha umma ujue madhara yanayoweza kutokea. Sehemu zingine tumeona mvua inavyozidi kunyesha kubwa, na juzi imenyesha kidogo tu hapa tumeona matokeo yake. Kwa ni vyema tukajihadhari, hasa kuchafua na kutupa taka kwenye maeneo yaliyotengenezwa maalumu kwa ajili ya kupitisha maji kupeleka baharini na sehemu zinginezo. Utaratibu uliopo ni kwamba serikali tunajenga miundombinu, na miundombinu hii tunayojenga ni kwa gharama za kodi za wananchi. Tatizo linalojitokeza mpaka mvua yetu hata kinyesha ndogo inaonekana ni mvua kubwa, ni sisi wananchi kuharibu ile miundombinu iliyotengenezwa na serikali kwa ajili ya kupitisha maji. Nimekupa mfano tu ule pale Masana pale limetengenezwa karavati ambayo ni refu la zaidi ya mita 800, almost unaongelea kilomita 1, kwa ajili ya kuchukua maji yote yanayotoka huku mlimani huku Goba yanayoshuka mpaka pale Mbezi yaweze kwenda moja kwa moja mpaka baharini. Nini kinatokea? Ni kwamba wananchi wanaamua kutupa taka kwenye maeneo kama hayo. Matokeo yake hata mvua ikija, miundombinu inaonekana haifai. Angalia tulichokifanya hapa Mayfair, upande wa kwenda hapa bonde la Mpunga na kwenda mpaka kule Msasani kule baharini kule. Lile kwa sababu limefunikwa, maana yake wananchi wanakosa namna ya kutupa taka, vinginevyo na penyewe pangejaa taka. Tuna fedha nyingi ambazo tumezipata pamoja na Mto Ng'ombe kwa mfano, kutoka Ubungo kuja mpaka hapa maeneo ya Msimbazi, kwa maana ile bonde la hapa chini. Yote haya tukikubaliana wananchi ya kwamba hakuna sababu ya kutupa taka, hakuna sababu ya kuingiza maji machafu kwenye miundombinu iliyotengenezwa kwa ajili ya mvua, ninao matumaini makubwa kwamba hata hii adha tutaweza kuipata kwa kiwango kikubwa. Hasa adha ya usafiri ni matokeo ya uharibifu wa miundombinu, kwa sababu kama mvua ikinyesha kubwa, miundombinu yenyewe imeharibika, maanake tayari utakuwa na upungufu wa magari. Achilia mbali tu magari ya mwendokasi, hata magari ya watu binafsi kuingia mjini watashindwa. Kwa tahadhari yetu kubwa ni kuwekeza kwenye miundombinu, na ndio maana imetoa siku 7 kwa watu wa TARURA wanaokarabati barabara kuhakikisha viraka vyao wameviziba vyote, ili kutokuongeza adha na mateso kwa wananchi pale ambapo wanataka kutumia usafiri wao binafsi. Lakini kwenye upande wa mwendokasi, najua waziri wa TAMISEMI anashughulikia kwa sababu liko chini yake, kuhakikisha kwamba magari yanaongezeka ili kuweza kumiti mahitaji ya watu wote kuanzia Kimara, ambao Kimara kimsingi unaongelea mpaka Mbezi mwisho, ambao wanatumia usafiri ule, lakini kwa upande wa Magomeni kwa maana ya Moroko, lakini pia kwa upande wa Gerezani kwa maana ya Kariakoo. Sasa sisi ni kukutahadharisha wewe usiende sehemu ambayo ni hatari kwa maisha yako. Huwezi kumwacha tu mtu akaenda pale Msimbazi pale, au akaenda kwenye Mto Ng'ombe au akaenda kwenye ule Mto Malecela pale akaamua kuweka nyumba pale alafu kamwacha. Hapana, ndio watu wanatahadharisha wasikae kwenye maeneo hatarishi. Pesa ni ya kwako, chagua eneo ambalo unaona linakufaa kulingana na pesa yako, lakini hakikisha kwamba hauendi kujenga mahala ambako ni hatari kwa usalama wako.